Tarehe 25 mwezi wa 12 tuliadhimisha sherehe ya Noeli, sherehe ya kuzaliwa kwake Kristu Bwana na Mwokozi wetu. Kwa utaratibu wa kawaida, tarehe 6 Januari tungetazamia kuadhimisha sikukuu ya Epifania kwa mataifa. Lakini kwa sababu tarehe 6 kwetu ni siku ya wiki, tumechagua Jumapili hii kuadhimisha sherehe ya Epifania, yaani sherehe ya kujionyesha au ya kujidhihirisha kwa Kristu. Kristu alipozaliwa alichagua kuzaliwa miongoni mwa Wayahudi. Ikumbuke kwamba Wayahudi ni taifa teule la kwanza la Mungu, ni taifa pendelewa la Mungu ambalo Mungu aliwapa huo upendeleo kusudi wawe kielelezo na baraka yake kwa mataifa au kwa ulimwengu. Kwa hiyo Kristo aliyepochagua kuzaliwa miongoni mwa Wayahudi hakuwatenga, hakuwabagua, hakuwabeza watu wa mataifa mengine. Kutoka kwa Wayahudi amejichukulia ubinadamu wetu, utu wetu, akatuzawadia umungu wake. Kwa kumpokea, kumwamini, kumpenda na kumshuhudia. Na leo tunaadhimisha sherehe ambapo watu wa mataifa, watu kutoka mashariki wakiongozwa na nyota walitoka makwao wakaenda kumwona mtoto aliyezaliwa. Ndio wameenda kumwona kutoka katika mazingira ya kwao ya kigeni, wamuungame, wamtambue kama Bwana na Mwokozi wao. Na walipotoka makwao, kama nilivyosema, wakiongozwa na nyota. Na hapa nyota tuelewe vizuri, sio tu kitu kinachong'aang'aa huko angani. Nyota ni ufunuo wa Mungu, ni mwongozo, ni msaada ambao Mungu anatupa kusudi tuutambue uwepo wake, tuutambue utendaji wake, na tuungame huo uwepo na utendaji wa Mungu. Hata sisi tunaosikiliza neno hili leo tunaalikwa kutambua kwamba Mungu anatuzawadia nyota mbalimbali, misaada mbalimbali ambayo inatuongoza, inatutangulia na kutusindikiza kumtumikia, kumfuata na kumuungama Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu, hawa wageni watatu kutoka mashariki kwa asili walikuwa ni wapagani, wataitwa ni watu wa mataifa, watu ambao wangetazamwa kama wasiomjua Mungu, lakini wamejidhihirisha kuwa ni watu wenye kiu ya Mungu. Je, wewe unayenisikiliza una kiu ya Mungu? Je, wewe unayenisikiliza unampa Mungu nafasi katika maisha yako? Je, wewe unayenisikiliza uko tayari kumuungama, Kumtumikia na kumtukuza Mungu? Haitoshi kusema namwamini Mungu. Ni muhimu zaidi kudhihirisha kwa mwendo wako wa maisha kile unachoamini na kukishuhudia mbele ya walimwengu wenzako. Hawa watatu wanaotuwakilisha, maana na sisi ni watu wa mataifa. Sisi sio watu wa lile taifa la asili la Kiyahudi. Kwa hiyo wanatuwakilisha sisi sote ambao tuna asili ya upagani. Kama wewe ukutoka kwenye upagani, inawezekana baba yako au mama yako walishaonja upagani. Na kama sio hao, babu yako na bibi yako wameshaonja upagani. Na kama sio hao, walau babu ya babu yako alikuwa mpagani. Kwa hiyo tuna chembe chembe za upagani katika maisha yetu. Pamoja na chembe chembe hizo, Mungu hakutuacha. Mungu hakutusahau. Mungu hajatutupa. Kwani ametuteua na sisi tuwe taifa lake jipya, yaani kanisa. Kwa hiyo ndugu zangu Mkatoliki, Mkristu unayenisikiliza, thamini hadhi yako kama Mkristu. Thamini wito wako na heshima yako kama Mkristu, na jikite katika imani yako. Jikite katika Ukristu wako. Usiwe Mkristu reja reja. Usiwe Mkristu wa kubabaisha. Usiwe Mkristu ambaye hana mizizi. Kita mizizi katika imani yako. Kita mizizi katika maisha na maadili yako kama Mkristo. Kita mizizi katika utendaji na ushuhuda unaoutoa. Hawa niliyosema ni wawakilishi wetu walikuwa na majina. Jina la jumla waliitwa Mamajusi. Sasa waimarishwa, Mamajusi sio mijusi. Mamajusi ni neno ambalo linatafsiri wataalamu wa nyota, watu wenye hekima, watu wenye imani. Wanaitwaje hao? Ambao sio mijusi. Ni wataalamu wa mambo ya nyota, ni watu wenye hekima, lakini pia ni watu wanaomtafuta Mungu. Hawa mamajusi watatu waliitwa Melkiori. Ambaye anaitwa Melkiori kati yenu anyoshe mkono. Kuna hata wadawa. Haya, wa pili aliitwa Gaspari. Anaitwa Gaspari anyoshe mkono. Hata wadawa. Watatu aliitwa Baltazari. Hebu anaitwa Baltazari anyoshe mkono. Mabwepande mkoje? Yaani hakuna Melkiori, hakuna Gaspari, hakuna Baltazari. Paroko watakapokuja kubatizwa safari nyingine, tafutamo kina Melkiori, Gaspari na Baltazari. Watukumbushe juu ya mamajusi, watukumbushe juu ya watu wenye imani, wakereketwa wa Mungu, wataalamu wa nyota, watu wanaomtafuta, wamwabudu na kumheshimu Mwokozi. Gaspari, Melkiori na Baltazari. Mnaalikwa ndugu zangu, nanyi muwe akina Gaspari, Muwe akina Melkiori, muwe akina Baltazari, mnaotamani kumuona Kristu, kumpokea Kristu na kumshuhudia Kristu. Hawa watatu walienda na zawadi kutoka makwao. Ni zawadi zinazobeba ishara. Walibeba dhahabu. Dhahabu, ndugu zangu, katika maandiko matakatifu ni zawadi anayotolewa mfalme. Kristu anaenda kumtafuta ni mfalme, mfalme wa mbingu na dunia. Lakini walibeba pia ubani. Naona tulipoingia tumefukiza ubani hapa altareni. Kwa wenzetu wa dini nyingine, ubani unaunganishwa na vitu vya ushirikina na imani hovyo. Lakini katika kanisa ubani ni kielelezo cha sala, ni kielelezo cha harufu nzuri, ni kielelezo cha matoleo na sadaka zinazoelekezwa kwa Mungu. Kwa hiyo ubani ni mastahili ya Mungu. Na tatu, walimletea manemane. Waimarishwa tena hapo, niwaangalishe. Manemane kwa wale mliosoma Kiingereza haihusiani na pesa pesa. Haihusiani na nini? Sio mane mane, ni manemane. Sasa manemane katika maandiko matakatifu ni mafuta ya harufu nzuri, mafuta ya thamani kubwa ambayo yalitumika katika mazishi. Kwa hiyo wanapomtolea Kristo dhahabu, wanamuungama kuwa mfalme. Wanapomtolea ubani, wanamuungama kuwa Mungu. Na wanapomtolea manemane, wanatabiri na kutangaza fumbo la Pasaka. Na Pasaka ni nini? Pasaka ni tukio la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo kwa kumtolea manemane wanatangulia kutabiri kwamba Kristo wanayemwabudu sasa atapata mateso makali, atadhalilishwa, atauawa kifo cha aibu, lakini atafufuka. Na leo tunapoadhimisha sherehe ya Epifania au ya kujitambulisha kwa Bwana, pia tunaanza kutangaza yale tutakayoadhimisha siku ya Pasaka. Tunaanza safari ya kuelekea na Kristo kwenye fumbo la ukombozi wetu litakalopatikana kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Tukiwa tunafanya hivyo, nawaalika tuwe watu wapya. Nawaalika tuzame katika imani. Nawaalika tuimarishe misingi ya ufuasi wetu, ya imani yetu, ya ushuhuda wetu. Nawaalika tuachane na yale mambo yanayotudokeza kama Wakristo walegevu walegevu, kama Wakristo reja reja, kama Wakristo ambao hawajatulia kwenye imani yao. Hebu niambie kwamba unaona fahari kuwa Mkristo. Naomba mseme hilo. Sikusikia wanaume. Naomba wanaume peke yenu mseme naona fahari kuwa Mkristo. Tena kwa kishindo.
Kina mama peke yenu, wavulana peke yenu, wasichana peke yenu. Hebu tena wavulana. Hebu wavulana mrindime, naona fahari kuwa Mkristo. Kweli kweli kweli, mmeregea. Wasichana, hebu semeni tena, muamshe kaka zenu, wapigieni makofi. Basi hiyo isiwe ni kauli ya kinywa, huo ni msimamo wa maisha yako. Kweli katika mapito ya maisha yako, mshukuru Mungu kwa zawadi ya imani yako. Ishi imani yako na shuhudia na tangaza imani yako.